Pembe ya Afrika wanakabiliwa na uhaba wa chakula huku janga la korona likiwa chachafya.
Sasa kama hawawezi kulima au kama wanapoteza mimea zao kwa hii agriculture season, shida itakuwa nyingi kwa siku za usoni.
Zikiwa zimesalia siku kadhaa kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, matumaini yako dhahiri dhidi ya virusi vya korona.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, si ajabu ujio wa Ramadhani linaweza kaja kawa kinga kwa kuondoa ugonjwa.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Rais Trump amezindua mipango yake ya kuondoa vikwazo vilivyopo kufuatia janga la korona na kufungua tena uchumi kote Marekani. Kwenye mkutano na wanahabari huko White House, ameweka miongozo inayowawezesha magavana kufungua tena majimbo yao. Amesema baadhi ya majimbo ambayo hayajaripoti visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona yanaweza kufungua maeneo yao mapema ya Ijumaa.
Healthy Americans will now be able to return to work as conditions on the ground allow.
Wamarekani wenye afya sasa wataweza kurudi kufanya kazi jinsi hali itakavyoruhusu.
Instead of a blanket shutdown, we will pursue a focus on sheltering highest risk
Badala ya vizuizi visivyokuwa na mwelekeo rasmi, tutazingatia kuwalinda watu walio hatarini zaidi. Muhimu sana.
individuals, so important.
Rais Trump ameendelea kusema kuwa kila gavana ataruhusiwa kuchagua jinsi atakavyoshughulikia mahitaji ya watu wa eneo lake.
As we reopen, we know that there will be continued hardships and challenges ahead.
Tunapofungua upya, tunajua kutakuwa na hali ngumu na changamoto mbele yetu. Lengo letu litakuwa kugundua kwa haraka na kutatua milipuko yoyote ile na kumaliza haraka iwezekanavyo.
Our goal will be to quickly identify and address any outbreaks and put them out rapidly.
Kama kweli virusi hivi vitarudi wakati wa majira ya majani kupukutika, kama vile wanasayansi wengine wanavyodhani huenda ikatokea, miongozo hii itahakikisha kuwa shughuli za nchi yetu bado zinaendelea na kwamba tunapambana na virusi hivyo haraka.
If the virus returns in the fall, as some scientists think it may, possibly, these guidelines will ensure that our country is up and running so that we can likewise put it out quickly.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amemwachisha kazi waziri wake wa afya Luiz Henrique Mandetta baada ya wawili hao kutofautiana kwa wazi juu ya jinsi ya kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa korona. Bwana Mandetta alikuwa amependekeza marufuku ya kutotoka nje, hatua iliyokataliwa na Rais Bolsonaro ambaye aliwataka wa Brazil warudi kazini. Bwana Bolsonaro amesema uchumi wa Brazil unahitaji kufunguliwa polepole au nchi itafilisika. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limeonya kwamba mamilioni ya Waafrika ambao kwa sasa wapo chini ya vizuizi ili kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi vya korona na njaa. Wengi wanapata kipato cha siku kwa siku na hawawezi kununua chakula na bidhaa zingine kwa wingi ili wahifadhi manyumbani mwao. Mkurugenzi mkuu wa eneo la Afrika Mashariki na Kusini Deprose Muchena anasema kuwa bila mswada wa kifedha vizuizi hivi huenda vikawa janga lingine kwa Afrika wengi. Na kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Juan Guaido amesema atawapa dola 100,000 kwa mwezi kwa wafanyikazi wote wa hospitali za umma wanaofanya kazi na wagonjwa wa virusi vya korona. Amesema pesa hizo ni fedha za umma za Venezuela ambazo timu yake sasa inazidhibiti katika nchi kama vile Marekani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuacha ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu waliowekwa karantini nchini Uganda wanadaiwa kukiuka masharti na baadhi wameamua kuanzisha uhusiano wa kimapenzi katika hoteli walimohifadhiwa kwa muda. Madai haya yalitolewa na katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya nchini Uganda, yameibua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii kwamba watu hao wanaweza kuambukizana virusi vya korona kutoka kwa yule aliyenavyo hadi kwa yule ambaye hana. Kutoka Kampala, Isaac Mumena ana taarifa kamili.
When they are in quarantine, we advise each one to stay in their room. The problem
Wanapokuwa karantini, tunawashauri kila mmoja kukaa kwenye chumba chake. Tatizo ni baadhi ya watu kutokuwa na nidhamu. Baadhi ya watu wanafikia kufanya tendo la ngono kwenye karantini. Watu wanaacha vyumba vyao na kwenda kulala kwenye vyumba vya wenzao. Hiyo ndio nidhamu ya baadhi ya watu wa Uganda walivyo.
that's how indisciplined Ugandans are.
Ni katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya nchini Uganda, Diana Atwine, akisikitishwa na baadhi ya watu waliokuwa karantini, akidai wanafanya vitendo vinavyokwenda kinyume na malengo ya karantini. Tangu tarehe 22 mwezi wa Machi mwaka huu, Uganda ilipotangaza kesi ya kwanza ya maambukizi ya virusi vya korona, Rais Yoweri Museveni alitoa masharti ya kuzuia kuenea virusi hivyo. Miongoni mwa masharti ya mwanzo, wasafiri wote waliokuwa wanaingia nchini Uganda kutoka mataifa yaliyoathirika na virusi vya korona ni kuwekwa karantini siku 14. Hadi sasa bado kuna idadi ya watu wako chini ya karantini. Diana ameongeza kwamba sio watu waliowekwa karantini pekee wanavunja maagizo ya Wizara ya Afya, hata wale walioko katika hospitali kuu ya Mulago.
Even in Mulago, the people we have isolated who are waiting results
Hata kwenye hospitali kuu ya Mulago, watu walio chini ya uangalizi wakisubiri majibu wanaacha vyumba vyao, wanakwenda kwenye vyumba vya watu wengine eti kuwasalimia, huku kila mmoja akishukiwa kuwa na virusi. Mpaka pale majibu yatakapotolewa ndio tutatoa ushauri, lakini watu hawasikii.
and then advise otherwise. But people do not listen.
Mmoja wa watu waliokuwa chini ya karantini siku 14 katika hoteli moja mjini Entebbe mara tu ya kuwasili kutoka England, ambaye hakutaka jina lake litambuliwe, amelaumu Wizara ya Afya jinsi ilivyofanya mipango yake ya kuwachanganya sehemu moja ndiyo iliyoleta hali hiyo.
Mimi niliona tu mambo kama haya yatatokea. Niliona watu wakitoka kwenye rumu zao wakienda kukaa pamoja nje ya hoteli.
Hata hivyo, Rais Museveni katika hotuba yake ya hivi karibuni alipoongeza siku 21 za kukaa nyumbani bila kutoka, alitoa wito kwa wananchi kuwa na nidhamu katika kufuata maagizo aliyoyatoa ili kushinda janga la virusi vya korona nchini. Hadi kufikia jana siku ya Alhamisi, Uganda ina wagonjwa 55 wa korona, kati yao 20 wamepona na kubaki 35.
Ni taarifa ya Isaac Mumena. Siku tatu za maombi maalum zinaanza leo kwa waumini wa dini zote nchini Tanzania na kumalizika siku ya Jumapili kumsihi Mwenyezi Mungu kuliepusha taifa hilo na janga la korona. Wito huo umetolewa na Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania kwenda kwa raia wake kwa njia ya mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Hatua hii ya Rais Magufuli inakuja huku baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki yakiwa yamesitisha ibada kwa lengo la kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Mbinu za kukabiliana na janga hili la kimataifa kwa sehemu fulani zinatofautiana kati ya taifa moja na jingine, hasa katika suala la namna ya kukabiliana na virusi hivi. Abu Bakar Famau na taarifa zaidi.
Hapa ni msikiti wa Nunge, ni miongoni mwa misikiti mikubwa iliyopo jijini Dodoma. Baada ya kusikia adhana, baadhi ya waumini taratibu wanajisogeza kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya swala. Lakini kabla ya kuingia msikitini, nje kuna ndoo ya maji na sabuni kwa ajili ya kuosha mikono, ikiwa ni mojawapo ya tahadhari ya kusambaa kwa kirusi cha COVID-19. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo hazijafunga nyumba zake za ibada. Hii ni kutokana na msimamo wa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli.
Mwelekeo tuliouchukua sisi kama taifa ni mwelekeo mzuri. Kwanza tunamtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu, lakini pili, tunachukua hizo tahadhari kama tunavyoshauriwa na wataalamu.
Hatua hiyo inaonekana kuungwa mkono na baadhi ya viongozi wa dini. Alhadi Musa ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa niaba ya viongozi wa dini wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alisema wazi kwamba nyumba za ibada zisifungwe. Tuendelee kufanya ibada, tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu wetu muumba wa mbingu na ardhi.
Hivi sasa viongozi wa dini mbalimbali wamekuwa na dhima ya kutoa hamasa kwa watu kuchukua tahadhari pindi wanapokuwa katika nyumba za ibada. Hata hivyo, ni dhahiri kwamba katika shughuli za ibada suala la mikusanyiko ni vigumu kuepukika.
Ni Abu Bakar Famau. Mataifa mbalimbali duniani yameendelea kukabiliana na janga la korona, ambapo matamko na matukio yanayohusiana na korona yameendelea kujitokeza pia. Baadhi ya viongozi wamewajibishana kutokana na vita hii dhidi ya korona. Mwandishi wa BBC Leonard Mubali amefuatilia yanayojiri duniani kuhusiana na janga la korona na ifuatayo ni taarifa yake.
Nikianzia nchini Marekani, Rais Donald Trump amesema kuwa anatarajia kutangaza mpango wake mpya kwamba ni lini na kwa jinsi gani magavana wataanza kulegeza masharti ya makatazo yaliyowekwa ili kurejesha mfumo wa kawaida wa maisha, akidai kwamba sasa hali ni shwari na kulalamika takwimu zinazotolewa kwamba haziendani na uhalisia. Nchini Uingereza, wao wanasema vita dhidi ya korona bado, Wiki 3 zaidi zimeongezwa watu kuendelea kusalia majumbani na masharti kuendelea, na kudai kwamba kuanza kulegeza masharti dhidi ya ugonjwa huo ni hatua inayoweza kuleta madhara kwa afya ya jamii. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza Dominic Raab, ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya waziri mkuu. Meya wa jimbo la Warrnambool nchini Australia Tony Halbert amepigwa faini ya kiasi cha dola 1652 baada ya kukutwa akinywa bia nje ya gari lake kinyume na katazo la wakati huu wa kujikinga na virusi vya korona. Alipigwa picha na wapita njia kisha wakaisambaza na kumtia matatani kwa kuvunja sheria. Nchini Nigeria nako vikosi vya usalama vinadaiwa kusababisha mauaji ya watu wengi zaidi kuliko wale waliokufa kutokana na korona ambao ni 12 tu, wakati polisi hao wamekwisha ua watu 18 katika operesheni maalum ya kuwazuia wasitoke majumbani. Na waziri wa afya wa Brazil amefukuzwa kazi na Rais Jair Bolsonaro kwa madai ya kutoridhishwa na utendaji kazi wake katika kukabiliana na korona. Na hayo ni baadhi tu ya yale yaliyojiri kutokana na korona duniani.
Ni taarifa ya Leonard Mubali. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu la ICRC limesema kwamba uvamizi wa nzige huenda ukasababisha ukosefu wa vyakula barani Afrika na hasa kwa mataifa ambayo yanakumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia imeelekeza nguvu zake kukabiliana na virusi vya korona. John Karongo ni mtaalamu wa kilimo wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kutoka shirika hilo la ICRC. Awali nimezungumza naye na kwanza nilitaka kujua nzige hao wamesambaa kwa kiasi gani.
Kwa sasa hizi nzige zimesambaa katika pembe lote la Afrika ikiwemo Ethiopia, Sudan, Sudani ya Kusini, Uganda, Eritrea, Kenya na Somalia, lakini hizi zikikabiliwa zaidi ni Kenya, Somalia na Ethiopia.
Mpaka sasa nzige hao wamesababisha athari kiasi gani barani Afrika?
Nzige hizi zimehatarisha sana uzalishaji wa chakula kwa wananchi wa hizo nchi.